Wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Ruto, nataka kukuuliza maswali. Ulikuwa willing kuendelesha hii nchi vilivyo according to vile ulikuwa unawapea wafuasi wako fake promises? Ruto, umeona tu hii nchi ifilisike, kila mtu awe anaiangalilia mbali. Ruto, kwa nini kila uchao unaamka unafanya hii, unatenga, unategua? Kwa nini nimekuuliza hivyo? Ni kwa sababu sasa umechukua jukumu ingine. Tumekuja kugundua ati umeshatafuta contract from Germany wenye utapea contract of 5 years, wenye watatengeneza new money, Kenyan money, wenye sahi umesha sign the agreement na ukawa promise that utawalipa 14.2 billion, ama nchi ya Kenya italipa hawa watu 14.2 billion, na ukasema sasa si De La Rue wenye watatengeneza hizo pesa. Na mnajua Wakenya kama De La Rue ndio imekuwa ikitengeneza pesa ya Kenya miaka nenda miaka rudi, but Ruto ile anafanya kinyume na vile sisi tunajua. Akatoka hapo akasema the reason why anataka kuprint new money ni kwa sababu ya kwanza, anataka pesa zile mzee ziondolewe. Ya pili, akasema anataka zile pesa zenye zimetaruka ziondolewe. Akasema ya tatu, zile pesa anataka Kenya ikuwe na pesa zina circulate each and every county. Na akasema in that money, Kenyan money, anataka ikuwe na signature of CBK, signature of Treasury. Nikajiuliza, all those things ni za nini, Ruto? Halafu hiyo kandarasi ukasema ni lazima na ni lazima iendeleshwe, na ukaambia the governor of the bank kuu ya Kenya, who is Kamau Thugge, ukamwambia hiyo kitu ni lazima ifanyike, na ni kwa sababu ni wewe uko president hapo, nani anaweza kukuambia hapana? Na wewe ndiye kusema kila kitu, hata ukitaka kila kitu kitendeke, ukitaka hii iende hivi, hata kama haifurahishi Wakenya, ni lazima ufanye kitu na kifua, vile nilikwambia. Wakenya, nataka kuuliza Ruto maswali. Nikuulize hivi Ruto, God one. Juu uliamua hakuna kitu utafanyia Wakenya. Kama ni mabarabara ile Uhuru Kenyatta alikuwa amelaunch na ikaendelea, kwa nini haukukuja kumalizia? Uko bioni sasa ukibize mambo ya pesa hii sasa umesema sasa unataka itengenezwe ili upate pesa hapo. Najua hautatoka bure, kuna ile pesa umesema unataka from that printing. Kutoka hapo, hao ni walimu, ulidanganya watu na ukasimama tu juu ya gari ukasema you want, unataka kupromote teachers, unataka pesa fulani sijui ziende kwa mahospitali juu ya hakuna madawa. Ukataka ukasema wewe ukiwa Ruto ni lazima uangalie wagonjwa wa kansa juu hiyo ugonjwa imekuwa shida kwa hii Kenya, which is very true, imekuwa shida, lakini kwako ni kama kumock others. The same same huyo Ruto, unajua tu vile kuko na walimu sasa, the lecturers wako bioni sasa, wanataka kugoma, even the teachers. Na uko hapo umeona 14.2 billion ndio mzuri uchukue tu juu Kenya umejua Kenya kuna mfereji wa pesa, ni kwa sababu revenues zinachukuliwa kila siku, tax mama boga, watu wa bodaboda na wengine wanatoa, na unajua tu kama mtoto wako huyu wako mwenye ako na magari pale railways hatoi, hakuna usajili alisajili hizo gari. Kwa nini kwa hivyo hakuna tax anatoaga, na mengine mengi sisi hatuwezi tukaambiwa. Pengine hata marafiki zako zile vitu wanatoa ng'ambo hawatoagi tax. That's why hawawezi wakaongea, wakosoe, wakwambia bana Ruto unafanya vibaya, this is not the right time kuprint other money, ati uchange zile za kitambo, sijui weke signature sijui ya CBK, weke signature ya Treasury. Kwani ni nini iko Wakenya? Gai ui mai, Woi mai, Mungu alikuwa anajua. A time will come. Siku ile mtachagua Ruto, mtakuwa mnalia na kusiaga meno. This is the time. This is the time. But the same same God, ujue Ruto, kuna mtoto, kuna mama, kuna mzee analala bila chakula, na mimi nakwambiaga siku nyingi sana. But wewe unaweza letewa chakula mezani ukule, na ukisikia iko na kaharufu kadogo unamwaga. Ujue hapo, woi, kuna watu hawawezi wakatupa chakula zenye zimeganda ama chai, but wewe huwezi ukakula. Lakini kwa sababu wewe hauchoki, ukitaka kuku unaletewa tu State House, ama ukienda kwenye unaenda tu unafinya simu kitu inakuja, huwezi ukasikia ugumu wa hii nchi. Umeamua tu watu wa hii nchi ifilisike. Juu wewe Ruto, ile kitu unataka hii nchi wewe ukuwe tu ndio uko na pesa, watu wakuwe maskini hohehahe na marafiki zako. Ili wakati unapita huko, na ninakwambiaga mkipita huko, mkipatia hata mtu after 5 years hata 1000, huyo mtu atakuiba hiyo siku. But Mungu asiitikie. Mungu nakuomba, ingililia ile njia unaona ni nzuri, utuondolee Ruto. Ni kwa sababu tumechoka na yeye. We are tired. Jehova, hiyo tu ndio ombi langu tu. Juu Mungu tu ndiye anaweza deal na huyu mtu. Na because our God is very faithful, may you work smart accordingly. Udeal na huyu Ruto perpendicularly. Hivyo tu.